Utekelezaji wa majukumu ya wizara niliyotaja hapo juu kama kawaida unafanyika kwa mujibu wa sera, mikakati, sheria, kanuni na miongozo yote na mipango yetu ya serikali mbalimbali kwa kushirikiana na wadau katika utoaji wa huduma bora za afya, ustawi na maendeleo ya jamii. Naomba nitaje mambo 9 ambayo wizara itatekeleza ajenda hii ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, tutahakikisha tunaongeza uelewa wa vijana balehe kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia na kutoa huduma kwa waathirika wa ukatili. Pili, tutaimarisha mifumo ya ulinzi wa wanawake na watoto wakiwemo vijana balehe. Tatu, tutaimarisha elimu ya malezi chanya kwa vijana balehe kupitia vikundi vya malezi vilivyoko kwenye jamii. Nne, tutaratibu upatikanaji wa mikopo ya masharti nafuu kwa wanawake wakiwemo wasichana ili waweze kuendesha shughuli zao za kiuchumi na kuweza kujitegemea. Tano, tutaratibu vituo vya ubunifu na maarifa kwenye vyuo vya maendeleo ya jamii ili kurahisisha upatikanaji wa teknolojia rahisi katika uzalishaji mali kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo SIDO na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Sita, tutahamasisha na kushawishi makundi ya vijana balehe na jamii kwa ujumla kuhusu umuhimu wa kushiriki katika kulinda, kuendeleza na kudumisha afya kupitia elimu ya lishe bora. Saba, tutatoa elimu ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya VVU na magonjwa mengine ya zinaa pamoja na kuwahamasisha vijana balehe kujitokeza kupima VVU. Nane, tutaimarisha programu za utoaji wa elimu na huduma ya afya ya uzazi kwa vijana balehe ili kupunguza au kutokomeza mimba na ndoa katika umri mdogo. Na tisa, tutaweka mazingira rafiki kwa wadau kushiriki katika kuboresha huduma za lishe hususani kwa vijana balehe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara yangu imejumuisha afua zilizopo katika ajenda hii kwenye mpango na bajeti ya mwaka huu tunaoendea 2021-2022 na itaendelea kujumuisha afua hizo kwenye mpango na bajeti za kila mwaka katika kipindi chote cha utekelezaji wa mpango huu. Aidha, wizara inaahidi kutekeleza ajenda hii kwa kushirikiana na wizara na idara za kisekta na wadau wa maendeleo ili kufikia malengo yote yaliyokusudiwa.